Kokoito kateunet notet ak forester noton nebo komosta nebo Kuresoi North nekikuren Forester noton Gristopher Kapula. Kamwa ine kole ngot kenyor lakwet agetugul kowendi osnet en betut noton nebo sukul keipchin kakwaut sigindet noton nebo lakwanoton. Kamuch komwa ine kole kibendi kenome lakwanotet ak kimut kwo kapolis ak keipchi kakwaut sigindet asikonai kole nyolu kosoman lakwet. Yekakong'olole ine en komosta noton nebo Kasharage komwa ine kouni kole.
Tumesema watoto waingie msituni. Tukubali watoto wetu waende msituni. Na ile chifu amesema, hii masaa saa hii ni masaa ama ni siku mtoto anatakana kuwa wapi? Shule. Saa 4. Mtoto amebeba kuni anasema ni mama amenituma. Na huyu mtoto si anatakana kuwa kwa darasa? Hata nataka nikitoka hapa nipite Sirikwa niende nione children's officer. Mzazi ambaye anakosa kutimiza wajibu wake, kutunza mtoto yake, tunachukua hatua kutoka kwako. Tukipata mtoto msituni, tunajua ni mama amekosa kulea ama ni baba, tunakuja tupeleke kwa mama yako nyumbani. Mama, tunakuvalisha hapa, tunakupeleka. Kama ni mtoto, labda kwa njia moja amefukuzwa kwa kukosa school fee, ficha yeye kwa nyumba kwanza. Hata si ni aibu watu wakiona mtoto wako anabeba kuni, wengine wameenda shule? Hauoni haya mama? Si ufiche huyo mtoto ndani ya nyumba, utafute school fee kwanza. Wewe unaachilia tu, unamwambia nenda kuni sasa. Nenda maji wewe. Nenda msitu ulete kuni ndio tuuze tukutafutie school fee. Mtoto atafute school fee. Hiyo mama utawekwa ndani. Ama kama ni mzee wewe pia tunakuweka ndani. Na wewe utafungwa kwa niaba ya yule mtoto wako. Sheria ya Children's Act inaongea hivyo. Mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, mzazi anatakana kumwangalia. Ni vile nilikuwa na vice chairman. Nilikuwa nataka kuwaweka wao kwa gari hao watoto. Nikatafute wazazi wao. Masaa ya shule, mtoto yuko msituni. Masaa ya shule, mzee umeambia mtoto wako peleka ng'ombe msituni. Tukipatana na yeye na kondoo ndani ya msitu siku ya shule, tutakuja kwa mzee. Unajua ng'ombe ni ya mzee? Ama kondoo ni ya mzee? Ama ni ya mama? Ya mzee. Mama yake ni kuni. Mama si atatuma kuni, mzee naye apeme, nenda, sasa wewe hujaenda shule leo, acha nitafute fee, wewe peleka mtoto ng'ombe msituni. Tutakufuata mzee nyumbani. Watoto kama hawaendi shule, umekosa school fee, wacha wakae nyumbani. Haujaambiwa uanze kuwapatia kazi zingine. Tunakubaliana members? Watoto kama wamefukuzwa na school fee, waache wakae nyumbani. Wewe endelea kufanya kazi yako ya kuni, mzee peleka ng'ombe yako. Kama angekuwa shule, ng'ombe wasingeenda msituni? Mama pia, kama mtoto angekuwa shule, wewe ungekosa kwenda kutafuta kuni? Si ungeenda kutafuta? Kwa hivyo tuchunge hapo. Na leo nimeona na chifu umeongea hii jambo. Tafadhali, ile baraza utakuwa nayo Wednesday tena, waambie watoto waache kuliweka kwa hii msitu. Tutaenda kuchukua hao wazazi. Na nitakupigia simu nikwambie, "Chief, kuja. Niko na watoto hapa. Nataka unionyeshe wazazi wao ni kina nani." Na nikifika kwao ni kuwarusha kwa gari tu. Moja kwa moja polisi, unaandikiwa charge sheet, unaenda kotini Molo. Hatuwezi kuwa tunataka kusumbua watoto bure. Sawa sawa? Kwa hivyo, user right, tukiona vitu kama hivyo vinaendelea kwa msitu, basi tutafunga. Tuseme kama ni watoto ndio wameambiwa kuja msituni, chairman, tunatoa hiyo user right. Watu wachukue wapeleke watoto mahali pengine, kwa sababu huu msitu bado ni wa serikali. Na sheria zote za serikali katika hii nchi lazima tuzihifadhi kama idara ya misitu. Hiyo ni child labor. Tuko pamoja wazazi? Habari zenu, kina mama? Kina mama, habari zenu? Chamgei? Bas. Wazee.
Kumike kabisa kwa mambo na mtoto wako ama watoto, kwa sababu tusipowasomesha saa hii ama tusipowafunza, basi ulimwengu itawafunza, na hiyo wakati itakuwa ni shida. Na watu wengi wanasema ya kwamba ukijaribu ujinga, basi utaona cha mtema kuni baadaye. Ni kwa sababu saa hii usipotumia hiyo, wapatie nafasi watoto wasome, baadaye watakuwa na shida huko nyuma. Watakuwa waizi, na waizi ambao utakuwa unatumia hiyo pesa, rasilimali hii yenye wangesomea, kwenda kuwatoa toka either kotini ama kwa cell, unakuwa unalipa ndio watoke.
But saa hii uko na nafasi ya kuwafunza na watapata hiyo nafasi ya kuendelea na masomo na watakuwa ni watu wazuri. I think kila mtu anapenda mtoto wake. Si unapenda? Basi, wakati unapenda huyo mtoto wako, hakikisha huyo mtoto umempeleka mahali anastahili kwa saa hii. Leo asubuhi wakati nilikuwa napita pale, kuanzia kwa Kapterer pale kuja hivi, niliona watoto hapo ni kama swara. Wengi wao wanaruka kwa mahindi ndio nipite. Nikisimama hiyo ni miguu karibu wanakatika kwa kukimbia. Saa hii wangekuwa kwa shule, lakini wako wapi? Wako nyumbani. Na unapata kuna mwingine wanatembea na mzazi comfortably tu, wanaenda, sijui wanaenda kuni ama wanaenda wapi, lakini mtoto anatamburuka, anapotea peke yake. Kumaanisha hata huyo mzazi ana entertain hiyo kazi ya huyo mtoto, anapenda ile kazi huyo mtoto anafanya. Haendi shule, lakini sasa anapenda atembee na huyo mtoto. Unamharibu huyo mtoto kwa saa hii. So wacha tuwapee nafasi yao, waende shule, wasomeshwe, wapate nafasi yao mzuri mbele. So tusiwatumie hawa watoto kwa saa hii.
Mwoe ng'alechutet ak ichek kikangotononchin biik chotet ak chekalewenigei en komosta noton nebo Gacharage yekangolewenigei chebo CFA. Kaimuch komwa ichek kole kerib osnet noton nebo komosta nebo Bonde Mawingu ak komosta nebo Gacharage asikobit konyorchinen kelchin meng'ik chotet ak chebo komosoton nekoikoito kateunet koit ketik kiholela holela weche osnet ak komwa kole kiipchin kakwaut. Aripotenchini Tetabgaa TV kong'eten komosta noton nebo Gacharage, kikuron Peter Rotich Labotiet.